Mimi Mama Rehema naona sielewi elewi kabisa. Toka limeletwa hilo karatasi la mchele sijui posa, mpaka leo naona kimya. Sasa sijui nifanyeje.
Lakini mume wangu, kama barua imeshaletwa, si ndio? Kwa hiyo hebu vuta subira basi tuangalie huko mbele itakuwaje. Inawezekana akirudi atakuja kumuoa.
Rehema, katika dunia hii hakuna kitu kibaya kama kukosea. Usije ukakosea ndio ukajifunza. Jifunze ili usikosee. Sasa wewe mwanangu, mimi siko tayari wewe uende kwenye familia ile ya kihayawani. Familia ilikuwa haina maadili, watu waliofeli kwa kila kijambo, watu hawana hata future. Hii familia ile ya kijandazimu, mwangalie mama na baba akili zao vipi? Sasa unategemea Msafiri aweje? Na kinocholisi uzidi.
Unajua moyo ukifanya maamuzi inabidi na wenyewe niupe nafasi. Sasa kama nyinyi mnakaa mnajadili kwamba hamtaki niolewe na Msafiri, sasa nawaambia hivi, mimi lazima Msafiri niolewe naye.
Rehema.
Haya yote unayataka wewe, kwa sababu huyu unampendelea kwa kila jambo, kila kitu wewe unampa nundu, unampa nundu kama ya ng'ombe. Anakosha kuwa na mapembe sasa. Ashakuwa na mapembe sasa kwa sababu yako wewe. Mbona huyu kizabizabina huyu akiongea kidogo tu unamswaga hapo hapo. Sasa unaona ananivunjia heshima hapa hapa mimi kwa kumjali yeye asiende kule kwa watu walikuwa hawana akili hata moja. Ama kweli kuzaa sikupata. Mwanangu anateketea hivi hivi. Mimi nafikiria ile familia ya kina Msafiri kuna kitu kwa huyu mwana.